Naam, mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina make headline, vitu ambavyo vina trend huko mtandaoni bwana, ni kufuatia kwa huyu bidada ambaye video zake zimevuja mtandaoni. Yani hii ni connection ambayo inamuonyesha mwanadada ambaye inasemekana kwamba ni mwanafunzi wa UDSM akiwa yuko katika mambo ya faragha na mpenzi wake akaamua kumrekodi mpaka sehemu zake za siri, na kitu ambacho kimekuja kufanya hii habari imetrend zaidi ni kwamba bidada huyu bwana, sehemu zake za siri zimeonekana zikiwa ni pana kupitiliza, yani maana ya kwamba huyu mrembo bwana, sehemu zake za siri zimekuwa ni kubwa mno, ambapo imekuwa ni moja kati ya mijadala mikubwa sana ambayo imeibuka huko mtandaoni. Aha, bwana, warembo wengi wamejitokeza huko mitandaoni kwa ajili tu ya kumsema bidada huyu. Sasa hapa bwana, tunataka tuzungumzie kuhusiana na baadhi ya watu ambao wamejitokeza kumzungumzia negatively huyu dada, wengine wamekuwa wakimtetea na vitu vingine kama hivyo. So hapa nataka usikilize jinsi ambavyo wanawake wengine walivyoamua kumchamba mrembo huyu kutokana na kile ambacho kimesambaa huko mtandaoni. Huyu hapa ni Lulu White.
Rudi sasa hivi, hiyo video ndo naiona sasa hivi, nilikuwa sijaiona, nilikuwa nataka kulala, usingizi umeniruka, usingizi umenikata, sielewi. Watoto tafadhalini, watoto pumu mkapumulie chooni, watoto punguzeni tui mtie mchele. Kitu gani jamani, mtoto mdogo kumekuwa vile kama kuna lia jamani? Kama kuna lia jamani. Hali hiyo mtaacha kulalamika kweli? Mashangazi wanawachukulia wanaume zenu kila siku, mnakaza kulalamika wanaume zenu wamelogwa kwa hali hiyo kweli? Wenzenu mna wenzetu nyewe mnafanya fanya vipi? Mnafanya vitu gani mpaka kuna kuwa hivyo jamani? Umepageuza jiko umomo, unapikia umo umo, umo umo, masufuria umo umo, hoho makaroti umo umo, mandoo umo umo, madumu ya maji umo umo. Huyo mwanaume wako anaingia mwili mzima, kichwa, mikono na miguu yote. Hatukuelewi mtoto, imekuwa kuwaje mpaka umeharibika hivyo? Hujazaa hata mtoto mmoja hapo ulipo umeharibika hivyo, umekuja kutuharibia mpaka wanaume zetu sasa hivi. Ndugu yangu, ukilala chali imenywea, ukisema ulale ubinuke ubongoke imenywea, ukilala ubavu mama imenywea. Wanaume nguvu za kiume hawana toka muda mrefu. Sasa hivi kila mama unapokaa na kumbuka ile video aloiona mama, basi ndio inazidi kunywea kabisa. Mtoto umeharibika, kumekuwa kama zile nyumba zilizotelekezwa enzi za ukoloni. Mtoto umekuwa kama vile visima vya kijiji. Mtoto umekuwa umeoza kiasi hicho. Mtoto tafadhali we, tafadhali jamani. Kaeni chini na watoto zenu tafadhali. Ndio maana wanaume wengi sasa hivi wanataka njia ya vumbi. Unajua kabisa kama mume wako nusu nchi, kidude chake mwenyewe kidogodogo kinakutosheleza wewe tu. Basi unapotaka kuchepuka, tafuta mwanaume sampuli ile ile ya mume wako, usicheze mbali na nchi ya mume wako. Lakini ndugu yangu, wewe mume wako nusu nchi, unaenda kutafuta mtu ana kono la tembo, mama bonge la dubwa shika hilo. Kila unapokuja kuingiliana na mume wako mama hatoshelezei. Kila anapokuja kuingiliana na mume wako mama ndo limepwaya limepelea pelea. Kitu gani mume wako kasafiri miezi mitano, miezi sita, miezi mitatu, miwili. Anajua akija huku ndugu yangu anaikuta mama imebana. Anakuja huku anajiuliza mara mbili mbili, huyu alikuwa anaingiliwa na binadamu wa kawaida au matreni humo humo na magari? Maana kitu mama ndo kimepelea kama mapango ya Amazon. Kitu gani wanawake? Kitu gani mnachohangaika, mnahangaika kitu gani? Unataka kuchepuka, tafuta nchi ile ile ya mumeo, cheza na nchi zile zile za mume wako. Kila kitu mpaka niwaambie, mbona mnatia aibu nyie? Na Ramadhani hii mwezi mmoja mjakutana, kila mtu anafungia kwake. Mnakuja kukutana, unasema ngoja nikifungue kitu kiko sealed. Unakuja kukutana na kitu unajiuliza mara mbili mbili, ili bwawa la Mtera au kisima cha kijiji. Mimi nachoka. Hey, ngoja nikapike iftari.
Lakini pia vile vile warembo wengine nao, kuna warembo wengine hapa napo pia wamejitokeza wakiwa wanazungumzia swala hilo hilo.
Mimi nikisemaga wanawake mnanichamba. Haya, mmeona? Mmeona? Kasura kazuri, bonge la shimo, mdada wa UDSM mkawaonyesheni. Jamani, ukimpata mkaka ambaye anakustiri bukubuku zake 2000 elfu ngapi, tulia naye. Unapotaka vikubwa na shimo lako lazima liwe kubwa, kwa sababu hamna anayetoa cha kwake bure. Unakuta kadada bado ka binti kadogo, unajifanya wewe una akili kuliko mamako mzazi alompenda babako bila pesa. Unaweza kuvumilia maskini wa nyumbani kwenu, maskini wa mwanaume mwenzake babako huwezi, si ndio? Unajifanya mimi yo sijui slay queen, slay queen, dada aibu. Shimo. Baadaye mnaanza kusema wanaume wana nguvu za kiume, wanaume vibamia, vibamia. Wewe kwa lile shimo unamudu? Ukweli usemwe jamani, lile shimo lile unamudu? Kuna muda wanaume wa watu mnawaonea bro. Ukikuta sio saizi yako, kama ukiweza Maliza wewe, yataenda kukojoa mbele ya safari. Tulieni mabinti, unakuta kibinti kidogo lakini chuchu saa sita, ukiangalia huko ndichi Mtume Muhamadi mpaka maini na firigisi na bandama vyote vinaonekana. Ukimtazama akiwa amevaa nguo mzuri, ingia ndichi sasa. Salamu alaikum wa alaikum salam, pango salimia. Tulieni mabinti. Njaa hizo zinawafanyeni muone wanaume wenye hela ndo watu sahihi. Sasa haya mashimo, kila mtaalamu mwenzie na cha kwake uliwa. Umepewa 50,000 huku umeenda umetoa, umepewa 30,000 huku umeenda umetoa. Madaika za mwisho, hai aibu, unaona mie eh?
Hivi mmeona Hadija alivyochafua hali ya hewa? Sikutegemea kama wanawake tutakuwa tunadhalilishwa namna hii. Hadija ametuwakilisha vibaya. Hadija sio kwa lile shimo. Hadija wewe sio wakuwa vile, mpaka mkaka ameogopa. Nilishika simu yangu nikawa naangalia simu inadondokea umomo, nikajua mimi ndo naingia shimoni. Hadija, hey! Ah, jamani, ukitaka kujua nini kinaendelea ni follow. Wewe ni follow. Ah, Hadija ametoa boko, Hadija ametoa kali.
Hi guys. Wadada hata wakaka, yaani hapa tuongelee tu watu wote kwa ujumla. Hivi sawa, mnarubunika, mnarekodiwa, ndo mzumu vile? Mlikuwa mnataka kuona nini? Mlikuwa mnataka kuona nini? Makinye ndo mlikuwa mna zoom, mna zoom, mnatufanya na sisi waangaliaji tunaangalia tuko ha, kweli unazumiwa kama vile na unatoka pale unaongea. Oh my goodness. Kwa kweli mimi nilikuwa shuhuda wa kuangalia kwa umakini. Sasa na mimi sijui nilikuwa nataka kuona nini humo ndani. Jamani, punguzeni kidogo wanasayansi wenu.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hiyo ni baadhi ya mijadala ambayo wadada wengine wamekuja nayo huko mtandaoni kuhusiana na connection ambayo imevuja ya mwanafunzi wa UDSM. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update